Wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka tuangazie kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, just in case mtu amesahau kitu mahali. Moja kwa moja kwa hisani ya gazeti la Taifa Leo, tusije tukasahau. Baraza la Magavana CoG sasa linataka mpango wa ukodishaji wa vifaa vya kisasa vya kutibu magonjwa sugu visitishwe, kwani vimeharibika na havitumiki tena. Mpango huo maarufu kama Managed Equipment Service MES ulianzishwa mwaka wa 2015 na serikali iliyopita iliyoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta na Rais wa sasa William Ruto akiwa naibu wake. Magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa CoG Anne Waiguru wanataka mpango huo usitishwe ilhali kila moja ya kaunti 47 hutoa shilingi milioni 200 za kufadhili ukarabati wa vifaa hivyo vya kisasa vilivyowekwa katika hospitali za level 4 na 5 mfululizo. Na vile vile magavana wakiongozwa na mwenyekiti huyo Bi Anne Waiguru na wenzake wasije wakasahau kuwa mnamo Oktoba mwaka jana, mwaka wa 2023, waliahidi kuunga mkono udumishaji wa mpango huo ili kufanikisha mpango wa serikali kuu wa afya kwa wote ambao ni UHC. Chini ya mpango huo, serikali ya Kenya Kwanza inalenga kutumia hazina mpya ya afya ya jamii SHIF kugharimu matibabu ya maradhi kama vile figo na saratani, yani kansa. Kwa hivyo CoG na Wizara ya Afya inayoongozwa na Waziri Susan Nakhumicha zinapaswa kuelewana kuhusu hatima ya mpango huo wa MES ambao ni ule mpango wa Managed Equipment Service. Sasa basi, siku hii ya leo ni kwamba tunaikumbusha tu baraza hili la magavana CoG ya kwamba hivi tunavyozungumza, wakiongozwa na Bi Anne Waiguru, ni kwamba wanaitaka serikali kuondoa ule mpango wa vifaa ambavyo vinatibu magonjwa sugu usitishwe. Kwa hivyo, kulingana na baraza la mawaziri, wanataka mpango huo wa vifaa vinavyotibu magonjwa sugu katika taifa hili la Kenya usitishwe kwa sababu za kwamba vimeharibika na havitumiki tena, licha ya kwamba vinachukua mamilioni ya pesa kila mwaka. Lakini wakati huo huo, wakati baraza la magavana linapotaka vifaa hivi ama mradi huu wa vifaa vinavyotibu magonjwa sugu kusitishwa, tunafaa kuwakumbusha ya kwamba waliahidi watashirikiana na Wizara ya Afya na kuhakikisha kwamba mradi huu wa vifaa hivi vinavyotibu magonjwa sugu basi vitaendelea. Kwa hivyo tunakumbusha baraza la magavana ya kwamba wanafaa kukaa chini na Wizara ya Afya ili waweze kuelewana kuhusu hatima ya mpango huu wa vifaa hivi vinavyotibu magonjwa sugu katika taifa hili la Kenya. Manake hadi kufikia sasa ni kwamba waliweza kusema wanaunga mkono mpango huu na hivi sasa wanataka uweze kuondolewa mpango huu wa vifaa hivi vinavyotibu magonjwa sugu, lakini hawajaelewana na Wizara ya Afya. Ndio maana tunasema CoG na Wizara ya Afya inayoongozwa na Waziri Susan Nakhumicha wanafaa ama zinapaswa kuelewana kuhusu hatima ya mpango huu. Je, wanataka utupiliwe mbali manake vifaa vimeharibika na havitumiki, ama wataendelea kuunga mkono kama walivyoweza kusema? Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.